Ukiniambia nimzungumziaje Engineer Hersi, nasema kwamba huyu ni kioo ambaye anatakiwa aweze kuwa mfano wa kuigwa kwa viongozi wengi wa Afrika na hapa Tanzania pia.
Na pengine kama wataendelea kumwamini kumbakisha pale ndani ya Young Africans, tutarajie kuona mama makubwa zaidi ambaye ataendelea kuyafanya zaidi haya aliyofanya sasa hivi.
Makubwa mimi naamini yatafanyika mengi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi pia wapo katika programu ya ujenzi wa uwanja. Ukiangalia uwanja ambao unakwenda kujengwa ni ndoto ambayo wanayanga wengi walikuwa wanaiota kwa miaka mingi sana. Kwa ujenzi wa uwanja ambao unakwenda kujengwa chini ya uongozi wake Hersi Said utakuwa ni wimbo ambao utaimbwa kwa vizazi na vizazi, kwa sababu ukiangalia mapato ya klabu yanategemea vitu vingi ikiwemo viingilio, lakini pia asset za klabu. Asset za klabu ikiwemo pia ukiwa unamiliki uwanja. Ukiwa unamiliki uwanja maana yake ni kwamba zile fedha ambazo unazitoa kwa ajili ya kukodi, kufanya mazoezi, unavyolipa KMC, unavyolipa labda Meja Isamuhyo au unapokwenda Chamanzi, unavyokuwa unalipa ile fedha ambayo unailipa ukiweza kuiweka ukairudisha ndani ikafanya circulation nyingine, ina maana kwamba klabu inazidi kukua kimapato. Lakini pia ukishakuwa na uwanja inakusaidia wewe pia kuweza kuwaleta watu wengine kukodi uwanja na kuweza kuingiza mapato, timu kutoka nje kuweza kufika na kuweza kutumia uwanja wako pre-season, watu waseme kwamba tunakuja Tanzania, kwa sababu ukiangalia Tanzania tuna vivutio vingi, tuna mlima Kilimanjaro, tuna mbuga za wanyama Serengeti, Ngorongoro na kadhalika, maziwa makubwa yenye kina kirefu, ziwa Tanganyika, Lake Victoria, Lake Nyasa, Mbasa wanapatikana samaki aina ya Mbasa, Migebuka wanapatikana Tanzania. Kwa hiyo inawezekana kwamba kukiwa na facilities za kutosha, viwanja ambavyo miundombinu ya kutosha, kipindi cha pre-season kama hiki huwezi kushangaa kuisikia Mamelodi ikihitaji kuja Tanzania kufanya pre-season, kwa sababu wanaamini kwamba watakuja, wataenda Serengeti, watakwenda mlima Kilimanjaro, lakini pia wanao sehemu nzuri ya kufanya mazoezi wakiwa comfortable. Kwa hiyo Young Africans kitu ambacho wanakifanya cha ujenzi wa uwanja kitakuwa ni kitu kikubwa sana. Na ule uwanja mji wa ramani iliyopo, ukiangalia mpangilio uliopo unaona kabisa kwamba ni uwanja wa kisasa ambao umeweza kutengeneza VAR room ambayo hii haikuwahi kutokea hata Benjamin Mkapa yenyewe pia ilivyokuwa imetengenezwa, kwa sababu kipindi inatengenezwa Benjamin Mkapa teknolojia ya VAR haikuwepo. Kwa hiyo hakuwa na hicho kipande, lakini baadaye walikuja kuweka baada ya teknolojia kuweza kuingia. Lakini Young Africans wametengeneza uwanja, wameweka hadi VAR room special kabisa. Ukiangalia wameweka hadi sehemu ambayo itakuwa ni sehemu kwa ajili ya hoteli, watu kuweza kujipatia chakula na nini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba eneo lile lile la Jangwani ambalo unaliona ni kawaida, lakini the way linavyoweza kudesigniwa litakwenda kuwa kivutio kikubwa. Kwa hiyo tulizoea kuona kwamba tunakuja Tanzania kuangalia bahari, kuangalia maziwa, kuangalia milima. Miaka inayokuja tutakuja Tanzania pia kutazama uwanja wa Young Africans. Na hii inakuja kwa sababu gani? Ya Engineer Hersi mwenyewe kuweza kusimamia maono ya klabu, na aliahidi kwamba ndani ya miaka yangu hii nitakaongoza nitawajengea uwanja, na mchakato umeshaanza kuonekana. Watu washaanza kuchimbua chimbua pale, na mchakato wa ndani ushaanza kukamilika. Sasa kinachofuata ni nini kuweza kukamilisha? Kwa mimi nafikiri kwa wanayanga, sisi watu wa soka tunatamani kuona kwamba vilabu vyetu vikiwa vinajitegemea na kuweza kuweka miundombinu ya kutosha. Mimi natamani waweze kumpa nafasi nyingine yeye pamoja na benchi lake lote ambalo ameweza kutoka nalo, akiwemo akina Arafat ambao walikuwa wameanza safari pamoja, waendelee ili kuweza kuipa Yanga hatua kubwa zaidi za kuweza kusonga mbele zaidi. Kwa kwangu mimi ukiniambia nimzungumzie engineer sitaweza kummaliza, kwa sababu ni kiongozi ambaye ameweza kuonyesha doti nyingi sana. Young Africans wamekaa miaka 25 hawajawahi kufika hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Yeye ndo kawafikisha hatua ya makundi chini ya Miguel Gamondi. Young Africans hawajawahi kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, yani kombe la CAF hawajawahi kufika fainali toka izaliwe mwaka 1935. Ni engineer ameweza kuifikisha fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Young African haijawahi kumtoa top scorer wa Afrika katika michuano ya CAF. Engineer amewahi kufanikisha chini ya Fiston Kalala Mayele kumtoa top scorer ndani ya klabu ya Young Africans. Umeelewa vizuri hapo eh? Young Africans haijawahi kufika kwenye 20 bora CAF Club Ranking, lakini engineer amewahi kuifikisha Young Africans hatua katika nafasi ya 12 na mpaka hivi sasa kwenye CAF Club Ranking nafasi ya 10. Simba akiwa nafasi ya 8 akiwa na alama 38, Yanga akiwa na alama 30, akiwa na alama 35, Yanga akiwa na alama 38. Umeelewa vizuri? Hivi vyote hivi haviwahi kufanyika, wakiwemo wakina Gulamali, wakina Abbas Tarimba, Umeona wale wae kupita pale Young Africans wakina Mshindo Msolla hawajawahi kupita, lakini engineer amewahi kupata hicho na mpaka hivi sasa wana kitu cha kuweza kujivunia. Kwa hiyo ukianza kuyazungumzia mafanikio ya engineer ndani ya klabu Young Africans huwezi kuyamaliza, utaona kabisa kwamba wamechora doti ndefu sana. Lakini pia ukiangalia klabu ambayo inafuatiliwa zaidi ni Young Africans kuliko klabu yote kwa hapa ukanda huu wote wa Afrika Mashariki. Na ukiangalia katika vilabu ambavyo vinafuatiliwa mitandaoni zaidi, ukitoa Mamelodi, ukitoa Al Ahly, umeelewa vizuri, ukija ukitoa na Pyramids ambao kwa sasa hivi wameweza kupata ubingwa hivi karibuni, imekuwa ni klabu ambayo inafuatiliwa sana. Anayefuatia ni Young Africans ambaye huyu amekuja ku take over ndani ya miaka miwili kumzidi Simba ambaye yeye alikuwa ni mchezaji, ni timu ambayo ilikuwa inakwenda mara nyingi sana kwenye michuano ya CAF na kuishia robo finali, lakini Young Africans ameweza kufanya haya yote chini ya Engineer Hersi Said. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba Hersi Said hawafai Young Africans, mimi nitakuuliza ulikuwa unataka Yanga ifanye jambo gani ambalo ukaona kwamba hili lilikuwa linastahili kuweza kufanyika lakini engineer hajaweza kulifanya. Young Africans wamemtoa kiongozi wa vilabu barani Afrika ACA ambaye ni Engineer Hersi Said. Young Africans wamemtoa mjumbe wa kamati za mashindano ya AFCON ambaye ni Engineer Hersi Said. Young Africans wamemtoa mjumbe wa FIFA ukienda kule Katari ambapo alikwenda kufundisha kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Kama unakumbuka paka Simba wakalalamika sana kwamba oh, wametuzalisha na nini. Yeye alikwenda kule sio kwenda kusikiliza, sio kwenda kuchukua ku take note kuandika, alikwenda kule kuweza kufundisha mifumo ya mabadiliko ya soka na uwekezaji na changamoto ambazo timu za Afrika zinapitia katika kwenda kwenye mabadiliko ya kiuwekezaji. Yeye alikuwa kule kama mkufunzi alipokuwa amekwenda kufundisha kule Katari. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba mimi kama ningekuwa ndo Young Africans na mwana Young Africans, ningekuwa ndo mwanachama wa Young Africans, yani ningempambania engineer aweze kusalia katika kile kitu, kwa sababu na kiangalia doti ambazo amezitengeneza ndani ya klabu ya Yanga na kwa taifa kwa ujumla ni nyingi zaidi. Kwa hiyo mimi mtu atakayesema kwamba engineer hawafai Young Africans aje na data aseme kwamba itakiwa afanye 1 2 3, hicho ndio ambacho kinaweza kikamuondoa kwenye reli, lakini kinyume na hapo sioni sababu yoyote ya kuweza kumsagia kunguni Engineer Hersi Said.
Sawa bana, tumezungumza mengi kuhusiana na Engineer Hersi Said, na nikwambie kwamba wewe msikilizaji na mtazamaji, endelea kufuatilia kurasa zetu za Instagram, Facebook, lakini pia na kusubscribe hapo katika channel yetu ya YouTube. Bana, nikushukuru sana Steven Mapunda.
Shukrani jazila.